Ni wasaa mzuri wa kwenda kujifunza na kwenda kusikiliza maneno yenye hekima kutoka kwa Dr. Eri ambaye amekwisha kufika. Dr., habari ya asubuhi, habari ya wiki na nyumbani kwako na family?
Salama kabisa, tunamshukuru Mungu, tunaendelea salama.
Ndiyo. Kabla ya kwenda kujifunza Dokta, wiki iliyopita wakati umesema lile tangazo la ile event, kuna mtu akanifuata akaniuliza, nikamwambia basi usipate shaka, Dokta akija ataelezea vizuri, lakini pia utaona posters ya tangazo ya hiyo semina ya kina mama, kina dada ambao wana kiu ya kujifunza.
Yeah.
Hebu tuambie itakuwa lini, inafanyika wapi na mtu anawezaje kujisajili?
Well, semina maelezo yote yako kwenye posta.
Ah, okay.
Namba zote ndugu Josi ataweka. Kwa hiyo semina hii ni muhimu sana kwa wanawake kwa sababu mahusiano ni ya kike. Mwajibikaji mkuu katika masuala ya mahusiano ni mwanamke.
Okay, ni hiyo hapo naiona.
Yeah, namba ziko pale, ziko tatu: Tigo, Airtel na Voda, na 0715 57 03 06. Namba hiyo hiyo kwenye
Ni 0715 57 03 06.
03 06, na Voda ya 0754, Airtel ni 0784, namba ni hiyo hiyo.
Namba ni hiyo hiyo. Aha.
Hapo ukipiga simu hapo utapewa maelekezo namna ya kufika. Wanawake wote ambao wanataka uganga wa kumtuliza mwanaume watakuja.
Eh?
Hey, kwani mwanaume atulii hadi atulizwe, ila mwanamke atulizwi hadi atulie.
Hebu rudia tena hapo.
Mwanaume atulii hadi atulizwe, ila mwanamke atulizwi hadi atulie. Ina maana mwanamke ndiye ana control.
Mwanamke ndio mganga.
Ndiye mganga. Sasa uganga inabidi aelewe atatumia vidonge vipi, badala ya kulalamika mume wangu mkali, mume wangu mkorofi, maisha haya siyaelewi, kwa sababu thamani ya mwanamke. Ndugu mtazamaji, twakusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Timu Chomoza. Kumbuka, mwanamke thamani yake na thamani ya mwanaume tofauti. Mwanamke mwenye thamani ni yule anayeweza kumtuliza mwanaume, thamani yake haipitwi na wakati. Na njooni wanawake wote, wakina mama, wakina dada, karibuni tujifunze, kwani mwanaume alikuwepo kabla ndoa haijakuwepo, ila mwanamke alipoingia duniani ndoa ilikuwepo. Kwa hiyo mama, ukijifunza mantiki ya ufanisi, utamtuliza mume wako, utatuliza familia yako, utajenga ipasavyo na malalamiko hayatakuwepo, kwani ukimchoka huyo mwanaume utakutana mwingine atakayekuwa sugu zaidi, kwani uwezekano ni kwa mwanamke mwenyewe, yeye ndiye anayeweza kutuliza.
Okay. Sawa. Asante sana Dokta kwa maelezo mazuri.
Yeah.
Leo
Thank you.
kuna maswali ambayo Sam anasema aliacha yale. Nadhani tukianzia hapo tukaendelea itakuwa ni jambo zuri zaidi.
Well, kama tulivyoongea na ndugu Samuel ni kwamba tumalize somo, tufunge ukurasa.
Sawa.
Tukishafunga maswali yatakayokuja, kuna tofauti kati ya kumjibu mtu moja kwa moja na kumjibu swali ambalo tunachukua muda wa kusoma. Yaani kwa sababu ubongo umefanya kazi, inabidi majibu yawe kwa niaba ya wengi, sio kwa yule aliyeuliza tu.
Sawa. Sawa, sawa.
You see, kwa hiyo nadhani next time Bwana Mungu akitujalia ndo tuta study those questions and elaborate to summarize all together.
Ndio. Sawa.
Lakini leo ndugu mtazamaji, tunafunga ukurasa kuhusu masuala ya sababu za migogoro namba mwisho. Sababu za migogoro namba mwisho tunaita hiyo kwa Kiingereza sarcasm. Sarcasm kwa Kiswahili tunaweza tukasema kejeli. Kejeli ni sababu mojawapo wa migogoro, sababu kuu kabisa.
Kweli.
Ndugu mtazamaji, kuna tofauti kati ya utani na kejeli. Utani unaruhusu creative brain kuwa activated.
Mm.
Utani, ndio maana mahusiano yakikosa utani mtastuck kifikra.
Mm. Mm.
Ndoa ambao mwanaume na mwanamke wataniani watafeli kuishi.
Mm. Okay.
Ukiona mtu yuko so strict, yuko anakuwa so serious kiasi cha kwamba mwenzake amekosa sauti, ina maana ndoa hiyo hawawezi kwenda mbali.
Ni sawa na gari ambayo imejaa breki, ukilazimisha kwenda itaiti, unaweza ukashangaa moto unaanzia kwenye tairi. Ndugu mtazamaji, katika mahusiano utani ni muhimu, lakini watu wengi mara nyingi tunakuwa na confusion kati ya utani na kejeli. Leo nakupa njia za kuweka mahusiano yako sawa, iwe mwanaume au mwanamke, lakini sana sana kejeli inakwenda kote kote. Sarcasm. Kwa wazungu mwanamke ndiye anayekuwa sarcastic kwa asilimia kubwa, lakini kwetu Afrika mwanaume kwa wanawake wote tuna kejeli pande zote mbili. Sasa tu study a little bit ili tuweke straight kabla kiranja hajaingia. Ndugu mtazamaji, kejeli ni ile hali ya kujibu kinyume na yaliyomo, kinyume na kinachoongelewa. Kwa mfano, watoto wameisha kula, kwani mimi ni house girl?
Wao waoni.
Waoni? Naomba remote, si iko pale karibu na wewe? Kinyume. Mara nyingi, kwa mfano, watu ambao wana high IQ kama wakina Wayahudi, Wayahudi mfumo wao, nilikuwa na rafiki yangu Myahudi, tumesoma wote, yani yeye alikuwa na mfumo, ukimuuliza swali anajibu, anauliza swali. Wayahudi wana style hiyo, kujibu swali kwa swali. Ni proof of IQ ya juu. Lakini anavyokuuliza swali kwa swali, uwezo ukachukiza, uwezo ukachukia.
Inakufikirisha.
Anapeleka na harmony, inakufikirisha. That's the right word. Yesu alikuwa hivyo. Kwa nguvu ya nani wewe unatoa mapepo? Yohana Mbatizaji alikuwa anabatiza kwa nguvu gani?
Yeah. Ukijibu umepoteza.
Ukijibu
Wao wakasema tukijibu kwamba kwa nguvu ya Mungu watasema kwa nini hamjamwamini? Tukisema shetani, watu walikuwa wanamwamini kwamba Yohana Mbatizaji ametumwa na Mungu, ni nabii. Basi hatujui, na Yesu akamwambia na mimi sijui.
Hii sarafu ni ya nani? Akasema
Sura gani iko hapa? Kaisari. Basi mpeni Kaisari yaliyo Kaisari.
yale akasema.
So kuna mfumo wa kutumia sarcasm kwa maana ya kuadilisha na kudhihirisha uwezo wako wa kubuni kifikra. Lakini mara nyingi tunavyotumia kejeli, kejeli ni kichocheo kikuu katika kupoteza ladha ya mahusiano na kuendeleza migogoro, kwa sababu mtu anayekukejeli unapoteza hamu naye, hamu naye inakatika kabisa. Ndugu, inachukua sekunde 10 ili ubongo wako kisaikolojia uweze kudigest maneno yanayotoka kwa watu na wewe kuwajibika, kupewa nafasi ya kujibu. Sekunde 10. Ndio maana mtu yeyote ambaye yuko reasoning atatulia sekunde kadhaa, alafu unahesabu kabisa. Mtu akiwa anaongea akimaliza unahesabu. Ukimaliza kuhesabu sekunde zako, utakapojibu utakuwa na control na jibu.
Kwa hiyo sekunde 10 pale.
Sekunde 10. Try that.
Okay.
Kejeli na kuwa kali sana pale ambapo mtu hataki kushindwa katika majadiliano. Na asilimia kubwa ya watu hatutaki kushindwa majadiliano. Ndugu mtazamaji, ngoja nikupe key element katika successful life, business, work and so on. Ukitaka kuwa successful maishani, inabidi ujifunze ku yield onto something. Leo hii tunaongelea jeshi. Jeshi ni kitengo maalum cha nchi, ndio bayana ya nguvu. Polisi ni mamlaka, lakini jeshi ni nguvu. Lakini wizara inayodili na jeshi dunia nzima inaitwa Defense, Ministry of Defense. Sio ministry ya offensive power, sio ministry ya kushambulia.
Ministry of Defense.
Defense. Kwa mfano Muhammad Ali ambaye alikuwa boxer, Muhammad Ali alikuwa defense master. Amepigana, amemaliza, sura uso wake haujaharibika sana kwa sababu alijua kujihami. Kazi ya jeshi, kwa mfano hapa tuna jeshi kali mno, lakini hawapigani kwa sababu hawajachokozwa.
Na jeshi ambalo lina uwezo mkubwa duniani ni jeshi ambalo lina uwezo wa kujikinga.
Mm.
Mm.
Anti-missiles, wana uwezo wa kuzuia missile, mkiwarushia wanazuia isiwafikie.
Mm.
Mm.
Juzi kati hapa Marekani alikuwa na wasiwasi na North Korea kwa sababu alikuwa na uwezo wa kulaunch missile kwenda hadi kwao, na walikuwa hawana uwezo
Mm. Mm.
Mm.
bado wa kuzuia isiwafikie.
Wa kuzuia. Okay. Okay.
Ina maana katika maisha, ndugu zangu, kushambuliana ni mfumo wa mbegu wa spermatozoa. Ziko nyingi mashambulizi, mshindi ndiye anayefanya fecundity, na wewe na mimi tukawa conceived tumboni mwa mama. Tulikuwa tayari tumeshinda katika mashindano haya kabla tujazaliwa.
Kabla tujazaliwa.
Sasa mtu yeyote anayepambana mashindano ameshakosea mfumo wa wewe yeye kuzaliwa. Leo tutaongelea principles zitakazomwezesha mtu badala ya kushambulia in a direct way ambao ni active way tuseme, uweze kushambulia in a passive way. Yaani ndio tunasema defense. Ndio maana hata silaha za kiroho ni silaha za kutuwezesha kujihami, sio silaha za kutuwezesha kumshambulia shetani.
Mm.
Watu tunasoma Biblia labda hatusome ipasavyo.
Mm.
Leo tunatumia hizo silaha kukata. Nasema natumia panga ya Mungu na kukata shetani na kukata kata, alafu kesho namkata tena. Ina maana jana hajakatika.
Mm.
Mm.
It's ridiculous. Hadi kuna siku nimesikia mtu anasali, anasema naingia kwenye kambi ya shetani na bomu, na bomu kubwa, narusha bomu kubwa.
Mm.
Yeye mwenyewe anashasikia vitu kama hivyo. So ndugu zangu, shetani ni mwerevu.
Mm.
Tusimwendee kana kwamba yeye hana akili. Shetani akikuzidia akili umeshaanguka, sio kwamba atakuangusha. Silaha zote za kiroho pale Waefeso 6 ni silaha zinazotuwezesha sisi kama wana wa Mungu kujihami.
Mm. Mm.
Ndio maana shetani alipomjia Yesu, Yesu akupigana naye. Ndio maana sisi inabidi tumresist.
Mm. Resist the devil.
Kuresist ni njia
Mpingeni shetani.
mpingeni.
Mm.
Na yeye shetani naye anakuja kwa lengo hilo, sio kumpiga Yesu, bali kumpinga Kristo.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
So ukiwa na uwezo wa kujikinga, uwezo huo unatosha. Katika mahusiano mengi, majibu wana mahusiano mnaopeana, majibu yale yanasababisha matatizo ya mahusiano yenu, na hadi mwenzako anaweza katoka nje ya ndoa simply kwa sababu majibu yako hayakuwa well balanced.
Mm.
Responsibility is the ability to respond.
Responsibility
Responsibility, yani the ability to respond.
is the ability. Okay.
Yani majukumu ni uwezo wa kujibu.
Uwezo wa kujibu.
Mm.
Ndio maana watoto walio watoto wetu, wakati wowote mtoto wako, wote hapa tuna watoto, mtoto akiwa mdogo bado utapata fresh, atakuoji maswali.
Mm.
Nakumbuka mwanangu Joshua alivyokuwa mdogo bado kaniuliza, baba, kwa nini mbona mvua inanyesha? Angesema kwa nini ingekuwa rahisi. Kasema mbona mvua inanyesha? Nikajitahidi nikamjibu, mvua kakata.
Mm.
Mbona mvua imekata? Yaani kuna maswali, mtoto analeta maswali kwako mzazi, usimkatishe, anapima uwezo wako wa kujibu.
Mm.
Kwani mwenye majukumu kwa mtoto ni mzazi. Ina maana mzazi yeyote yule ni yule ambaye amkwepi mtoto, anakaa karibu naye ili awajibike. Unampeleka shule, unamwajibikia, unajibu masuala ya ada.
Mm.
Maishani mwenye wajibu sio mwenye kipato, mwenye wajibu ni mwenye uwezo wa kujibu. Na ndio maana matajiri wote wa dunia in term of business ni watu ambao wako responsible, wana ability to respond to certain needs ambazo zinaashiria scarcity within society.
Mm.
Ambayo inakuwa ni fursa sasa.
Mm.
Yanakuwa that's it.
Mm. Mm.
Yeye anaangalia uhaba uko wapi, anajibu katika uhaba, sekta ya uhaba huo.
Mm. Mm.
Kwamba watu, angalia wengine hapa wamefanyaje. Mashine hizi zamani computer ilitakiwa ikiwa na gigabyte maybe 4 or 2 ni room nzima, lakini sasa hivi gigabyte, terabyte ni ka computer kadogo.
Mm. Wamejibu.
Wamejibu. Mtu anaongea, tutengeneze recorder, wanajibu, sisi tunanunua. Ina maana tajiri ni yule anayejibu, anaangalia swali liko wapi katika dunia, kwa maana ya uhaba ni fursa kwake, anajibu.
Mm. Mm.
Sasa watu wengi hatujibu, tunaleta maswali mengi alafu swala nyingi, Kelele nyingi hadi Mungu mwenyewe tunamwendea kwa sababu tunaogopa, badala ya kumwendea kwa sababu naamini. Kwa sababu ndugu zangu, ukimwendea Mungu alafu hujaamini, Mungu anabakiki na option moja tu, kupiga. Farao akuamini, Mungu alikuwa na option ya kupiga tu, na lengo la Mungu kukupiga anataka uamini, kwani ukishaamini yote yawezekana.
Okay.
Leo watu wanaenda kwa sababu anaogopa atakufa. Mniombee, pepo ya kifo inanitafuta. Tatizo la pepo la kifo ni tatizo la kisaikolojia. Nenda kwa mwanasaikolojia, ni thanatophobia. You see that? So turudi hapo tuweke mambo sawa, ndugu mtazamaji. Unamjibuje mke wako? Unamjibuje mme wako? Unawajibuje watoto wako? Majibu unaowapa, ukijibu kwa kejeli, kwa maana ya kulenga kumdhalilisha huyo mtu anayeongea, anaongea jambo tofauti na wewe unajibu tofauti. Ndio maana maisha yanatudai majibu, sio reaction. Ukiwa unashtukia maisha yatakuangusha, inabidi uyawajibikie. Ina maana maisha ni, ndio maana katika sayansi sisi tunaongelea matters. Sayansi zote zile ni matter. Sasa mada, tuweseme hivyo kwa Kiswahili kiurahisi, mada yoyote ile.
Matter is anything that can occupy space.
Yes.
Form 1
Form 1.
Ya mlisoma hiyo, eh?
physics.
Thank you. Sote tumesoma hiyo.
Mada.
Kwa hiyo inabidi uelewe ndugu, katika mfumo wa maisha, sequence ya life ni maswali tu.
No?
Sasa sisi twapaswa kujibu, lakini wote wanaoshtukia maswali, maswali yenyewe yanaweza kaitwa changamoto. Ukiwa unashtukia maswali ya maisha, maisha yatakuangusha, kwani wanaotarajia kuishi ni wengi mno, wanaoishi ni wachache. Viumbe vingi havijapata mwili, mimi na wewe tuna mwili, usisahau hilo kabisa. Viumbe vingi havijapata mwili. Hata wakati mimi na wewe tulikuwa conceived tumboni mwa mama, kuna chromosomes, kuna sperms nyingi zilifeli, lakini mimi na wewe tulishinda, tukafanya mama we conceived. Ina maana kuna viumbe vingi mno havina mwili bado, lakini wewe una mwili. Usishtukie maisha, wajibikia maisha. Wenye kushtukia maisha ndio wenye malalamiko na ndio wenye visingizio kwamba huyu ndio ameninyang'anyia mume, amenyang'anya mke. Ndugu, hakuna aliyepewa uwezo wa kuchukua cha kwako, cha mtu chake.
Chake.
Ukichukua cha mtu ni sumu kwako. Sisi tunamla kuku, kuku anakula wadudu, hatuendi kutafuta wadudu tule sisi. Cha kuku cha kuku, sisi tutamla akiwa kuku tayari. Ina maana kuna vitu vingine kwako, mtu mwingine akija kuibia mke, akiibia mume, sumu. Hata usipokwenda kwa mganga atamrudisha mwenyewe, kwani kiatu kisichokuwa cha saizi yako bora hata kikuzidi saizi.
Kuliko kubali.
Kikikubana utaharakisha MC aanze kumaliza sherehe baada ya dakika 10, kwamba sherehe imechukua muda, kumbe dakika 10 tu sherehe imeanza. Utakuwa na haraka ya kufa kabla muda wako haujafika. Ndugu, ukifika kwako utakuwa kama samaki majini. Kejeli ni kureact kinyume na kauli iliyotamkwa na mwenzako. Chukua muda, sio lazima umjibu mtu faster. Mwenye hekima anageuza ulimi, anatafakari jibu. Ndio maana Aristotle alisema, yani mtu yeyote ambaye ni genius inabidi ajifunze ku entertain a thought before implementing it. That's a fact. Mwenye akili timamu inabidi achezee wazo kabla hajatoa, kabla hajatumia. Uwezo kala na kunya, unakula kwanza, inabidi digestive system ifanye kazi, alafu vya kutoa sio vyote.
Ifanye kazi.
Anayejibu moja kwa moja anafeli kuanalyze. Katika logic yako utaanza kufeli, na ukifeli katika logic utafeli kuanalyze. Kuanalyze Kiswahili, kuchambua.
Kuchambua.
Utafeli kuchambua jambo. Wakati mwingine mtu akiwa na kujibu, ndugu, usifikiri majibu unaopewa papo kwa papo mtu yule alipania kukujibu papo kwa papo. Kumbuka tunasafiri na 99% ya hali tulikotoka. Ina maana ukimwambia mtu jambo alafu anakujibu vibaya, umhurumie, umsamee bure. Alikotoka ametoka kubaya.
Amevurugwa huko.
Amevurugwa. Sio wewe tu ghafla hivi mtu anashtuka.
Kejeli ni sumu. Mwenzako akikwambia jambo ambalo halijakufurahisha, si lazima umjibu. Jibu sahihi katika maisha ni silence, kwani silence ni permission. Watu wa uchumi wanasema silence is permission, ina maana unaruhusu mtu akufanyie chochote. That's not true kwa mtazamo wetu sisi wana psychoanalysis na wana philosophy. Katika philosophy, kifalsafa, silence ni power. Ukitukanwa alafu hujajibu, unaruhusu wewe kuwa na mfumo wa jiwe. Ina maana yule atakuwa kama vile yuko Gangilonga, Iringa huko. Nakumbuka Gangilonga, unajua Gangilonga? Iringa, yani jiwe linaloongea. Yani wewe usipomjibu anayeongea na wewe kwa ukali, interaction inaruhusiwa pale ambapo uwiano upo katika mawasiliano. Mnaongea, mnacheka, mnataniana, yani unaweza mka interact papo kwa papo. Lakini ukiona mtu attitude yake sio nzuri, hayuko katika mood, anakujibu vibaya, yani hakikisha wewe hujamjibu moja kwa moja. Kwa kutokumjibu huyo ambaye anaashiria attitude tofauti, una feel kabisa umeumizwa. Moja kwa moja nyamaa kimya. Ukinyamaa kimya, hatua ya kwanza. Ukinyamaa kimya, unajifanya wewe kuwa jiwe. Sauti ya kwake itamrudia. Ukimjibu unazuia mwangwi, ina maana umejaza room. Mtu akikusema vibaya, wewe umenyamaa kimya, unakaa kimya, una consent. Baada ya masaa kadhaa, hata akiondoka natoka nyumbani kwa hasira, usimbembeleze mtu, usimzuie anachotaka kufanya kwa wakati ule ule, umwachie uhuru wake, kwani mwanadamu yeyote ana udhaifu mmoja unaitwa dhamiri. Tunafikiri, tunajua tofauti kati ya mema na mabaya. So yule mtu akitoka ataenda kufikiria, hujamjibu, ataanza kutafakari, ataanza kutafuta sababu, nimekosea au niko sawa, nimemkosea, labda sijapanga vizuri. Sauti yake itamrudia. Hatua ya pili, ukihisi kwamba mtu amekujibu vibaya na wewe unataka kumjibu kinyume na nicho anachokisema, usimpe macho. Macho msema kweli, ndugu zangu. Ukimwangalia mtu atakugundua kabisa unamwangalia kwa kejeli, hata usipotamka. Ndio maana bora uweke kichwa chini, unaangalia pembeni anapoongea, kwani masikio ndio anasikia, macho hayasikii. Ukimpa macho kana kwamba unataka kusikia kwa macho, ina maana nafsi yako itakushtaki, kwani macho ni kioo cha nafsi. Atakapokuona anaweza unaniangalia kwa kejeli. Nakumbuka zamani baba yangu alikuwa akiongea na wewe anakufokea, alafu wewe muangalie, naongea na wewe alafu niangalie. Ukimwangalia unaniangalia kwa kejeli. You see, yani macho yako yanakushtaki kwamba you're not happy inside. Ndugu mtazamaji, yeyote anayekukasirisha hana hasira sawa na wewe.
Rudia hapo.
Yeyote anayekukasirisha hana hasira sawa na wewe. Yeyote anayekuchukiza hana chuki sawa na wewe. Ina maana kuna mtu ambaye yeye anafanya kazi kama starter. Starter ikishawasha gari haifanyi tena kazi. Je, gari ikishawaka starter kimya hadi tutakapohitaji kuacha tena. Si tuko nakwenda sawa hapa? Nini madereva tunaelewa vizuri. Ina maana kuna watu wanakuja kukuchochea kwa mabaya. Anakuchokoza wewe unaposhtuka, unapomkasirikia mtu, ndugu yangu, ujue kwamba hasira iko kwako, sio kwake. Ndio maana uwe macho na wewe. Bwana Yesu alisema yanayotoka ndiyo yanamdefile mtu. Mfumo wa maisha yetu ni ndani. Kabla hujajibu, hakikisha unachambua jibu. Hata nini wafanyabiashara, mahusiano muhimu, hakikisha unapima majibu yanayotoka kwako. Kama una jibu ya kumjibu la kumpa mtu, bora unyamae kimya. Eliya aliona uwepo wa Mungu, moto haukuwepo tena, upepo haukuwepo tena, palikuwa na utulivu, silence.
Okay.
Mfumo wetu ni no thing, sisi si vitu, ili tuwe kelele sana. Thank you. Maybe you can interact for 1 minute something. Thank you.
Mimi nashukuru kwanza kwa kufunga ukurasa vizuri. Wakati tunaongea hapa kuna watu naona message kuna watu walikuwa wananiambia hapa, wanasema umewafafanulia vizuri juu ya hasira, juu ya kujibu, namna gani ya kujibu, namna gani ya mtu aliyekukasirisha, ukafikiria kwanza kabla ya kuchukua maamuzi ya hapo hapo ya kumjibu. Kuna mtu anafahamika kama Frank Mtawa amesema Mungu akubariki sana, amefurahia somo hili na amesema anaomba, ametaja hapa, amesema anaomba kwenye semina hii ya wanawake useme hiki, wafundishe wanawake.
Amen.
Hiki ndio ameomba.
No, wanawake watakapokuja watarudi tofauti kabisa. Yaani mwanaume yeyote ili jitahidi mke wako aje umlipie. Na mama, wewe mwenyewe mama, usiende kwa waganga, ndio pale nikupe uganga. Don't you, tumalize.
Tumemaliza Sam.
Ndugu Sami, una nani?
Tumemaliza Sam.
Ukija wiki ijayo kwetu sisi ni dharau kubwa sana mtu unamuongelesha afu kunyamazia. Yaani mimi nimekuongelesha, anajua kabisa huyu nikijibu hapa nitamjibu vibaya, akaamua kunyamaa kimya. Hiyo ni dharau ya pili. Hiyo ni kejeli kubwa sana dokta. Yaani nimekuongelesha kana kwamba hujasikia, umenisikiliza sasa, na anajua sasa huyu nikimjibu mume wangu saizi hapa nitaharibu. Lakini hii nisiharibu, naona bora ninyamaze. Utakapoanza kujibu maswali yale wiki ijayo.
Yaani kabla bila kukatisha, tusiondoke hapa ni hivyo. Kuna tofauti kati ya kumuongelesha mtu na kumpa jibu anayeleta kejeli. Kumbuka process tunaokwenda. Anayetakiwa asijibu ni yule mwingine ambaye anafeel kwamba jibu linalotoa ni contrary ya anachosema.
Na ile.
Si kwamba asiongee tena kuhusu hilo topic unaoleta wewe.
Okay.
Kwa mfano mtu akinyamaa kimya alafu anaangalia pembeni, uoni macho yake, utaongelea kejeli. Utaongelea kejeli, anakuangalia alafu unaongea anakuangalia.
Anakupandisha
Hata akikuangalia atakupandisha na shuka chini. Anakuangalia kabisa, yani mwenyewe unajiangalia na wewe. Kuna watu wana macho. Tufunge ukurasa kwa kusema mwanamama hasa ndio mtaalamu wa kejeli. Mwanaume hawezi kumtisha mwanamke, hawezi kumtishia mwanamke kwa kejeli, kwa sababu mwanamke ana viungo mwilini mwake vinavyomfanya yani ana sifa tu. You see that? Lakini sisi Mungu ametuumba sura tofauti. Wanaume tuna sura nyingine kama nyani, you see, lakini mwanaume. Kwa hiyo mwanamke yuko kama ua, na ndio maana anayeweza kuwa na kejeli zaidi ni mwanamke. Mwanaume ndio anatafsiri hivyo. Ukiingilia masuala ya kejeli ni mwanaume sana sana. Mwanamke anaweza akasema mwanaume anadharau, lakini mwanamume atasema mwanamke ana kejeli, kwa sababu anayeweza kupeleka macho juu na kushusha chini ni mwanamke.
Hapo sawa.
Ni mtaalamu kabisa. So mwanamke ukiwa unamuongelesha mtu ni maongezi, muna share.
Okay.
You see that? Ni interaction. Ukimuuliza anajibu. Ukimuuliza anajibu. Lakini kama wewe unasema jambo hapa, tunataka kumuokoa yule ambaye ana drive kejeli. Ukiumizwa usijibu moja kwa moja. Pima sekunde 10.
10.
Unahesabu kabisa 1, 2, 3 hadi 10. Alafu unapojibu utafikiria kwanza alisemaje, utajibu straight kwa ile. Na kama unajibu moja kwa moja, umwambie asante, nimesikia.
Okay.
Thank you.
Mtazamaji, ukitaka kupata somo hili unaweza kwenda kwenye akaunti yetu YouTube ukasubscribe akaunti yetu YouTube. Nitafurahi sana ukisubscribe alafu ukaniandikia comment yako kuhusiana na hili somo ambalo leo tumefunga ukurasa wake. Nenda kwenye YouTube akaunti yako, chukua simu yako ya mkononi, tafuta Chomoza ya Clouds TV, subscribe pale kwenye kichwa kialama chekundu, utakuwa umejiregister, alafu utaweza kuona mafundisho yote, masomo yote ya Dr. Eli. Tunakupenda sana. Tutarudi hapa na Winie, lakini baadaye tutarudi na mtumishi wa Mungu Sanibela. Endelea kuenjoy.